Nasema sio mbaya iwapo mmoja ama wawili watajitokeza ili ya kwamba waweze kuwa viongozi katika nchi hii ama katika zile nyadhifa kubwa za nchi hii. Sisemi kama ni mbaya, lakini kuna tatizo kubwa liliyoko hapo hivyo. Mambo ya kisiasa na mambo ya kanisa ni tofauti kabisa. Mchungaji amefundishwa kuchunga kondoo. Ile masomo ama yale masomo yamefundishwa ni ya kuongoza mambo ya kiroho ama ya Ukristo. Iwapo yeye atapata ile nafasi ya kuongoza a political divide, yani mahali pakubwa sasa, sio sasa kanisa, naona ya kwamba patakuwa na itilafu kubwa kwa sababu kutakuwa na imbalance, hakutakuwa na ule usawa, kwa sababu huyu mtu, huyu ndugu ama dada amefundishwa mambo ya kiroho. Inataka iwapo Mungu mtu anataka kwa nia ya kitu kikubwa ama mambo sio ya kiroho, kwanza pengine aingie pale apate ujuzi kidogo ama asomee hiyo kidogo. Isipokuwa pia kuna watu wasomei mambo fulani ya kisiasa, wanaingia pale wanahitimu, lakini hakuna mwanasiasa hata mmoja aishaingia kutoka mashambani ama kutoka mahali bure hivi akakuwa katika kiti. Kuna ile school of learning, mtu anajifundisha katika siasa akiendelea vile governance inafanywa, vile vitu zinafanywa, maana kila kitu, Bwana Suleiman, kinafanywa katika njia yake. Kama sasa hapa katika studio za KBC kuna njia mambo hufanywa. Hauwezi kuleta mtu kama nje a lay person, hata kama ni mimi hivi uniambie nifanye hivi, siwezi, nitakosea.
Kwa hivyo kikauli yako unahisi kwamba taifa hili bado kidogo viongozi wa kidini hawezi ongoza taifa hili?
Viongozi wanaweza, lakini muda wao haujafika, hawajajifundisha, hawajakuwa tayari kuweza kuongoza katika vile viti vya juu, kwa sababu kwanza, hebu wasafishe kutoka huko chini, taifa lisafishwe, watu wasafishwe, ufisadi uwachwe, watu wanyooke, ndio anza kutafuta hizi viti. Kwa hivyo uweze kuleta, hata kama uko na kanisa kubwa ama unajisikia uko na kanisa kubwa, kuna vitu zile huwezi fanya, haziwezekani usifanye ama zifanyike, kwa sababu mambo ya kidini ni tofauti. Sio Wakristo peke yake, hata Waislamu ni tofauti. Hauwezi sema ya kwamba maana mimi ni kiongozi mkubwa wa Kiislamu ama Wakristo, wacha nije niongoze taifa kubwa. Hapana, kuna njia inayofuatwa na hiyo njia lazima ifuatwe na ina njia zake inafuatwa. Kuna political divide na kuna Christian, kuna Muslim, kuna faith, kuna njia nyingi. Hauwezi kusema ya kwamba sasa kwa sababu yeye ni Mkristo, hebu yeye akuje wacha aongoze. Hapana, uongozi una mambo mengi yasiyoonekana kuliko yale yako nje. Kiongozi mzuri kanisani hawezi kuwa kiongozi mzuri kule nje.